Ikiwa zimebaki siku chache kufikia kilele cha siku ya sensa Tanzania nzima, tarehe 23 mwezi huu wa 8 mwaka huu ndio siku yenyewe kabisa ya sensa. Hivyo basi, Zinjibartv imeamua kufunga safari mtaa kwa mtaa kupita kuwasikiliza maoni yao. Je, wanasemaje juu ya swala zima la sensa? Wamejiandaa vipi juu ya swala zima la kuhesabiwa? Kwa wale ambao wana watoto ambao wana uhitaji maalum ama wazee ambao wana uhitaji maalum, je, nao wapo tayari kushiriki vyema katika kuhesabiwa? Basi mimi Nusra Hamisi nikiwa ni mtangazaji wako, ambapo mimi na wenzangu crew nzima ya Zinjibartv akiwemo mpiga picha wangu Ali Voa ama tunamwita Mapirika, kuna Mariam Peter, Safia Salum pamoja na Khairat Nasor. Kwa pamoja leo tumeamua kufunga kambi mtaa kwa mtaa kupita na kuwasikiliza wanasemaje juu ya swala zima la sensa. Basi ungana nasi kutambua na kujua nini maoni ya wananchi. Karibu.
Mimi naitwa Hassan Suleiman Zuberi almaarufu Mgosi. Nafanya biashara ndogo ndogo tu. Mimi nipo tayari kuhesabiwa. Na nipo tayari kuhesabiwa kwa sababu mimi naelewa muhimu wa sensa. Awali ilikuwa miji hii ni midogo, kila kukicha na kwa miji inaongezeka tu, inaongezeka tu. Na ukitizama sensa ni kila baada ya miaka 10. Kwa hiyo baada ya miaka 10 na maana miji imekuwa ni mikubwa. Serikali inahitaji kujua idadi ya raia wake, huduma za kijamii basi wajue makisio ya kukisia, kwa sababu tupo wengi na kila siku zikienda watu wanaongezeka. Kwa mfano kuna mashule mapya, miradi ya maji, barabara, madispensari. Kwa hiyo huo ndo maana ya kuletwa sensa. Kwa hiyo huo ndo muhimu mkubwa wa sensa. Mimi nipo tayari kuhesabiwa. Wewe je?
Kwa jina naitwa Kausar Abdurrahman Mohamed, naishi Muungano. Mie nimejipangia ikifika siku hiyo nitatoa mashirikiano watapokuja wahusika kuja kutaka data za humu ndani, nitawapokea na nitatoa mashirikiano na niko tayari kuhesabiwa.
Sensa naifahamu kama ni moja ya serikali kupata takwimu ya idadi ya wananchi wake ili kuja kutuletea maendeleo.
Na umehamasisha wenzio juu kuhusu masuala ya sensa?
Kwa hilo kwa wote tunaendelea, nimewahamasisha na tunaendelea kuhamasishana kuhusu sensa, na sote tuko tayari kuhesabiwa.
Mimi naitwa Ruhela Abdalla, nakaa Muungano. Nipo tayari kuhesabiwa. Wewe je?
Mimi jina langu naitwa Hidaya Joeli Lukanga, nakaa Shauri Moyo. Niko hapa kwa ajili ya kufanya biashara, mimi ni mama ntilie, ndo kazi yangu. Kwa kweli nawashauri wale ambao wana kipingamizi cha kuhesabiwa wakubali, wasikimbie, maana kuna watu washasema mimi nitakimbia, mimi sitoka nyumbani kwa ajili ya sensa. Wakubali, wahesabiwe ili serikali ijue inatusaidia vipi, maana hapo kuna kitu kinatafutwa, ndio maana anafanya sensa.
Naitwa Fatuma Rashidi, sensa kwa maendeleo yetu. Mimi nipo tayari kuhesabiwa, wewe je?
Hatukuishia hapo, bali pia tukaona ni vyema kumsikiliza sheha wa shehia ya Muungano Bwana Kitwana Mustafa. Ana yeye pia kutueleza juu ya swala zima la sensa.
Mimi jina langu Kitwana Mustafa Makame, asili ya kwetu ni Dunga Kiembeni. Mimi ndio sheha wa Muungano hapa. Katika masuala yetu haya ya nchi yetu na mwenendo mzima wa mambo ya sensa, wanangu, watu wangu katika mtaa wangu naona wamehamasika vizuri sana, na wamehamasika kwamba wana hamu na shauku ya kuona, kwa sababu wako wengine wadogo hawajui, hawajawahi kuyaona haya mambo ya sensa. Kwa hivyo wana hamu yaone na watashiriki vizuri katika sensa. Na mimi tena kwa upande wa pili kama sheha nimepata vinani hivi vipeperushi hivi ambavyo nimeambiwa uzuri ni wape wananchi katika wananchi, ili baadhi ya masuala ya msingi yaliyokuwemo katika hichi kipeperushi basi kuna wao wavifahamu. Sitegemei kama katika sheha yangu kama atatokea mtu dhaifu kiasi hicho ya kwamba amfiche mtoto, sitegemei.
Lakini kwa sababu watu ni watu, lakini naona mie si busara na haiwezi na haipendezi. Utamficha mpaka lini? Unamficha mtu kashakuja duniani, unamficha, anatakiwa na yeye hesabu kama watu 100 na yeye kashakuwa mtu wa 101. Mimi kuhesabu napenda hasa nijulikane hesabu yangu katika nchi yangu, kwa sababu nitakapokuwa sikujulikana katika nchi yangu, maana yake kama sipo na mimi nipo, ala, kuhesabu ni kuzuri na kuna faida chungu nzima katika jamii ya watu, kwamba hesabu na mimi nitajulikana katika hesabu, na mimi nitafahamika, na maendeleo yatakayofanywa na mimi nitashiriki, nitakuwemo katika riski zile katika mambo ya nchi. Kwa hivyo mimi nataka nihesabiwe sana, wala sikubaliani na kumtafuta mtu akanisemea, yani akanifanyia kumsemea. Mimi nataka mwenyewe nijieleze, nijijue. Na huo niseme nikiambiwa sipo niseme hayumkini mimi nipo, maana yake hivyo ndio kuhesabiwa eti.
Ni Bwana Kitwana Mustafa, sheha wa shehia ya Muungano. Tumemsikia juu ya suala zima la ni namna gani amewaelimisha na kuwashajihisha wananchi wake juu ya suala zima la sensa ifikapo tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu. Njia alizozitumia ni kuwapa wananchi wake vipeperushi, ambapo vipeperushi vile vina muongozo mzima wa masuala mazima ya sensa. Basi huyo alikuwa ni sheha wa shehia ya Muungano, ambapo yeye anasema kwa binafsi yake yupo tayari kuhesabiwa. Na nilichopenda zaidi anasema kwamba hataki taarifa zake asemewe na mtu mwingine. Hivyo basi si kwa sheha tu, mimi na wewe pia tuna jukumu hilo, wenyewe tutoe majibu hayo kutoka ndani ya vinywa vyetu, kwa sababu watu wanasema anayejijua mtu ni yeye mwenyewe. Basi safari haishii hapa kwa sheha, tunaendelea.
Jina langu mimi naitwa Mr. Magogo, ni mfanyabiashara mdogo mdogo wa kibanda maiti hapa. Mimi nawaambia kwa kweli wananchi wote wahusike kwa swala la sensa, kwa sababu ndio idadi kamili ya kujua kwamba serikali ina watu wangapi katika nchi yetu ya Tanzania. Mimi niko tayari kuhesabiwa, wewe je? Mimi niko tayari kuhesabiwa, wewe je?
Naitwa Sichana Abubakar Isa. Mimi nimejiandaa katika sensa kuhesabiwa kwa sababu nimejua, najua tu au nasikia, sijawahi kuhesabiwa, lakini mara hii naona kama tutaanza, na mimi ni mmojawapo katika kuhesabiwa. Kwa hiyo tutahesabiwa kwa mujibu wa
Julikana.
kujulikana na kutafuta maendeleo katika nchi yetu ya baadaye.
Meseji nyingi kwenye simu kwamba kuna sensa, kwa hiyo wananchi mwe tayari kuhesabiwa, na tuko tayari kuhesabiwa.
Kwanza naitwa Mohamed Ali Mbaruk, natokea maeneo ya Bububu Kijichi huko. Na hii hapa bodaboda ndo kazi yangu kwa sasa hivi ambayo inaniendeshea maisha yangu na katika mahitaji yangu yote natatulia katika sehemu hii hapa ya bodaboda ambayo ndo kazi yangu sasa hivi. Na pia vile vile sensa ina umuhimu kwangu. Kwanza niko tayari kuhesabiwa, na la pili sensa ina umuhimu katika maisha kwa sababu ukisha kuhesabiwa na kuwa unafahamika pia na serikali, ushafahamu na mambo mengine.
Mimi niko tayari kuhesabiwa, wewe je?
Jina langu Zakia binti Abdul Mutiku Msabaha, mzaliwa Makunduchi, sina kwetu kwingine. Mimi nimejipanga na wanangu na wajukuu zangu na watu wote, tuko tayari, tunaingoja hiyo siku ifike, na Mwenyezi Mungu inshallah atatujalia tufanikishe.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, umetoka kujionea wananchi katika sehemu tofauti tofauti juu ya kuyasikiliza maoni yao kuhusu swala zima la sensa. Tumejionea kwamba walio wengi ama idadi kubwa ya wananchi wapo tayari juu ya swala zima la kuhesabiwa. Kama tunavyofahamu, siku ni chache kabisa zilizobaki. Hivyo mimi na crew nzima ya Zinjibar TV tupo tayari kuhesabiwa. Wewe je?